Isingekuwa na Yes.
Isingekuwa na mvuto. I say very genius. Unatumia dakika ngapi kuwaza hii content? Kwamba hii semaji ameifanya tu kawaida, amewekewa mic nyingi, watu wanamhoji maswali na nini, huku nyuma kuna kuwa na mashabiki wa Simba kama ambavyo wanafurahia semaji akiwa anamwagika, lakini wewe unakuja na ubunifu tofauti. Kwanza mic zako ni miti umechonga, alafu mbele umeweka mipira kama vile ndo mic kweli bumu zile. Alafu unakuja na vitu vya tofauti tofauti. Mara hapo unakuja na sufuria ya mandazi, mara unakuja na dumu la ndoo la maji unakunywa, mara hapa sijui umebeba mic, eka eka ni nyingi. Unafikiria dakika ngapi?
Mimi nikishasikia audio, nilikuwa nisha download video yote ya interview ya Ahmed Ally, nakuwa na edit. Kwa nikiedit pale sauti nakuwa na kwa hapo ninavyo jinsi ninavyo edit na picha inakuja kichwani. Sasa mimi nipiga picha. Kwa hiyo nakuwa naeleza hapa nifanye nini, nifanye nini, aha, hapa ili inoge nike hivi. Ili inoge hawa wakae hivi. Ili inoge hivi ni ina kitu fulani. Alafu hata situmia hata nguvu. Nguvu natumia ni kukariri hayo maneno. Sababu lazima maneno uyakariri kwanza.
Umeameza.
Ili ukienda kwenye kushoot unapiga tiki moja tiki mbili basi unaua.
Sawa, sasa ulisema pale kuna hii moja ulioizungumza ukasema wale wameungana, afu semaji niko mwenyewe mashine ya kuongea. Wameungana kwani?
Bwana, inasemekana wameungana bwana jamaa. Sababu sio wako wawili, wako watatu. Tena sio wawili, wako watatu. Kuna yule Prividinho yule.
Sahihi.
Yule naye yumo yule.
Anachagiza, anaongea mitandaoni.
Yule anaua. Yule anaua naye. Kwa sababu unajua ukiungana watu wawili afu unakuwa mwingine watatu. Ndio Amerika akasema mbona hawa walikuwepo? Yaani hawa walikuwepo, unanitajia hawa walikuwepo. Mimi nashusha vyuma.
Mashine ya kuongea.
Kwanza mimi kiukweli, yani hata kama sasa hivi mimi sijapata nani yoyote, compliment yoyote ya Simba Day. Mimi sina tiketi mpaka sasa hivi.
Ngoja bana, hiyo ndio ijue ongea vizuri. Yaani wewe unasemaje kwamba kwa hiki vitu vyote ambavyo umevifanya sasa hivi, namna ambavyo umepromote Simba, unajua ukiachana na semaji yeye tu kuzungumza kwenye media kama vile, alafu wewe sasa unakuja wewe unakuja kukanyagia mafuta.
Yeah. Nasisitizia.
Unasitiza, alafu tena kwa vibe ya namna hiyo, na una watu nyuma na unawalipa na unafanya kazi kubwa kama hivi, unataka kuniambia hujapata tiketi complimentary?
Kweli. Kweli. Yeah.
Hujapata?
Yeah, bado sijapata mpaka sasa hivi.
Serious?
Huo ni kweli sijapata. Na sijui labda pengine ubize, ingawa Ahmed nilimwambia kwamba nitakupambania upate hata tiketi hata moja hata mbili au tutawasiliana. Toka Jumatatu nampigia simu apokei, nikasema pengine kwa sababu ya wiki hii ubize. Kwa hiyo nimemwacha. Jana nimempigia tena simu iko bize, yani simu yake iko bize sana. Iko bize sana. Kwa hiyo nikasema wife jana nikamwambia basi hebu cha kufanya hebu kanunue tiketi. Kanunue tiketi. Sasa kufika tiketi zimeisha.
Kufika tiketi zimeisha.
Zimeisha. Kwa hiyo nikasema tunafanya nini? Na watu sijui, nikasema okay, mimi nitaenda pale, okay, kwa sababu mimi yangu ni hata kama sijapata ile mwaliko nifike tu pale. Bwana semaji la mchongo amefika, lakini sasa sijapata mwongozo wowote. Kwa na mimi akili yangu nilikuwa naishi najua nitapata mwongozo. Aidha nitapigiwa simu na viongozi, bwana njoo hapo utokee tu uonekane semaji la mchongo yuko na hivi, unajua. Lakini sababu kama muda umeshaenda tukanunua tiketi. Kufika tiketi zimeisha.
Tiketi zimeisha. Na walikuahidi before kwamba watakupa complimentary ama ilikuwaje?
Hakuniahidi, ila Ahmed aliniambia mimi nitakupambania. Kwa mtu akisema nitakupambania kuna mawili, kukosa na kupata.
Na wewe uko hujajiandaa kwenda kununua tiketi.
Na mimi nishajua kwamba sasa sijui mimi semaji bwana nitapata tiketi bwana, yani siwezi nikakosa, sasa nitaitwa, ila bado sijaitwa mpaka sasa hivi.
Hivi unafahamu kwamba wewe umehusika kwa 100% kuhamasisha pia mashabiki kujaza uwanja kwa hivi vitu vyako unavyofanya?
Kweli kweli. Kweli kweli.
Unalikubali hilo?
Ya, mimi naweza kukubali hivyo.
Inakuwaje kwamba wasione kwamba kuna umuhimu wa wewe pia kuwepo hata katika swala zima lile la utambulishaji wa wachezaji?
Ya, yani hata siwepo tu kwamba kuna wale watumbuizaji sio wapo wale.
Ndio.
Kuna tumbuiza, kuna msanii juzi naona video yake nimetumiwa jana, anaisema kabisa Simba. Mimi siwezi kutokea Simba. Lakini wamempa.
Ambao complimentary.
Wamempa comment na anaenda kuperform. Mimi nakaa naumiza kichwa, nakaa hata kunipiga simu bwana, una hichi na hichi hamna.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia wanajisahau.
Labda pengine ubizi wa kazi. Ubizi wa kazi.
Sasa ubizi inategemea unamfanyia ubizi nani? Sababu unaweza ukamfanyia ubizi mtu, lakini huyu ambaye anaonekana content zake zimeenda mjini na watu wanazifagilia.
Kweli ya.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema huyu aongezwe kwenye idara ya habari pale. Umeona hizo kwamba mashabiki wanasema na wewe pia uongezwe pale.
Nimeona sana sana. Kuna mtu yuko Geita akanipigia simu juzi, naomba Simba Day uwepo tu. Sasa siwezi kuwa Simba Day kwa sababu sijapata mwongozo na siji, yani nimesema hadi nimwambia bro, niko radhi kuja hata bure. Yaani sitaki mtu anilipe. Nije tu nitokee tu bana, yani niingie tu pale bana fresh, hata nikata sehemu nimechill hivi. Kwa hiyo nilikuwa na akili kichwani.
Pate heshima yako ile.
Yes, lakini sasa haipo. Kwa hiyo naona basi cha kufanya wife kanunua tiketi.
Nikampa hela jana juzi. Jana nilipoenda, bwana tiketi zimeisha. Tunafanyaje? Kama zimeisha, tutulie kwanza. Kwa hiyo tumetulia hapa. Hatujui.
Mnaendaje?
Maana
Na tiketi zimejaa full house.
zote zimeisha, zote zimeisha.
Full house tayari.
Kwa hiyo sijui yani hata ingine nitapitia njia ipi.
Kwani kwenye mawasiliano na mawasiliano ya Ahmed Ally peke yake.
Ahmed Ally nawasiliana lakini sasa yani bwana.
Na ya Ahmed Ally basi tu, wengine una viongozi wa Simba.
Sina kiongozi wote wa Simba ambayo naweza nikawasiliana naye hata mmoja. Sina hata namba hata moja.
Na hajai kupigia simu kiongozi yote wa Simba nje na tofauti na Ahmed Ally.
Hapana, hapana. Hata
Hamna kabisa.
Kwa hicho ambacho unakifanya
mmoja, hamna hata mmoja. Hata mmoja nipigia, hata mmoja hamna.
hata moja leo kupongeza.
Bora Ahmed Ally nazungumza naye, ananitia moyo, ananitumia baadhi za video, Luka nayo hii nafanya, ananiambia usiache fresh hivyo. Lakini juzi ni bro, utaratibu wa Simba Day inakuaje? Sio lazima mnilipe. Sitaki mnilipe. Nitokee tu. Kimya. Kesho kutwa hapa. Labda pengine kesho atanipigia simu, huwezi jua.
Kwa hiyo inawezekana ukakaa kwenye kibanda umiza wewe.
Yaani na uhakika unao.
Umekosa tiketi.
Bro, yani ni very serious kabisa. Jana nimwambia wife tunafanyia, maana nilikuwa nategemea Ahmed Ally atanipa ile njoo. Umeona, lakini kimya.
Okay, in serious speak. Hii tunaweza kwa serious sasa. Kwa upande wa Young Africans wanafaa vizuri. Ukiangalia wanachukua makombe, wamesajili vizuri, wachezaji wakali. Wewe mwenyewe unajua hilo. Na sasa hivi ameongezeka Bugatti kama ambavyo wanasema Haji Manara, si ndio? Kuna Ali Kamwe, kuna Haji Manara, kuna Privadinho umemtaja, alafu kuna bwana mdogo yuko yule ni content creator wao anaitwa Abdulaziz, unamfahamu eh? Alafu kule kuna semaji tu. Kwa hiki ambacho semaji anajigamba nacho kwamba hawaniwezi, semaji la kuongea. Nadhani Young Africans bado ataendelea Ahmed ataendelea kuwasumbua Young Africans. Maana amewasumbua sana msimu huu.
Yeah.
Timu haijachukua ubingwa, haijafanya vizuri, haijachukua kombe lolote.
Ila tayari bingwa.
Kwanza ndo wako nafasi ya tatu, lakini bado yeye ni bingwa.
Yani kwenye kuzungumzia jamaa yuko vizuri kiukweli. Unajua ukisikiza interview ya Ally Kamwe anaongea kawaida. Yaani hata wakifungwa, bwana unazungumzaje mechi ya leo? Wamefungwa hapo. Mechi ya leo ndio hivyo bwana, kupata kupo, kukosa kupo, yani anaongea yani kawaida. Ila Ahmed Ally alifungwa 5, Simba alifungwa 5 na Yanga. Akahoja, Ahmed Ally unazungumzaje mechi ya leo? Mechi ya leo hakuna cha maana kilichofanyika. Amechukua 5. Kwa sasa kwa hapo ndio utaona kwamba yupi sasa kuna namna.
Yaani amepigwa 5, hapo anasema hakuna cha maana.
Hakuna cha maana.
Pale alipokuwa anataja wachezaji vipi pale?
Wachezaji haiko vizuri.
Kama hii hapa hii.
Usajili ambao tumeufanya safari hii, wachezaji wengi mafundi, yani hata kama ni beki ni fundi. Kwa mfano kama ile Dude Karamoko anaitwa Karamo Shamo, majina magumu baba. Inabidi nimfuate mmoja mmoja nimuulize jina lake linatamkwa, anaitwa Sha Mahwa. Kazi ni ngumu mno. Alafu kuna Dibora Fernandez, alafu kuna Karamo Shamo na Agustino Okejefu, alafu kuna Valentin Nouma.
Mavambo.
Usitamke Valentino.
Kama Valentino Mashaka. Hiyo ni Valentin.
Nouma. Mchezaji mchezaji naanza kwenye jina Abdulrazak Hamza. Huyu ni mchezaji wa hatari. Alafu Valentino Mashaka.
Hatari.
Hatari.
Bana sawa. Tuambie kwa hii kazi unayoifanya, hizi clips ambazo unazifanya na mambo kama hayo. Imekupa kitu gani kwenye maisha mpaka sasa? Ndani ya muda mfupi sana.
Imenipa. Yeah, kwanza imenipa kazi. Imenipa kazi, niko pale Seven Media kwa Mheshimiwa Baba Levo, nafanya naye kazi, nipo kama sometimes nakuwa editor, sometimes nakuwa kama mtangazaji, content creator pale, one of the watu ambao wanakaa wanabuni tufanye tangazo hichi, tufanye hiki, kushauri. Nipo pale. Kwa hiyo nahisi hicho ni kazi, nahisi ndio kilichonipatia na matangazo madogo madogo hivi. Na ndugu zangu pale wana enjoy. Safi kabisa.
Kwa hiyo sasa hivi hii tu imekupatia kazi.
Hii imenipatia kazi kwa kweli. Yani ya kwa kweli, yani hela ninayolipwa ni hela ambayo amesoma tu ana degree na mimi na certificate.
Unalipwa vizuri, mkataba mzuri. Hela unaolipwa wewe?
Yes, hela nalipwa pale kwa Baba Levo ni mtu ambaye ana degree ya mass communications.
Na hiyo kitu hujawahi kusomea. Wewe ni engineering.
Mimi ni engineer na ni videographer.
Lakini umeingia kule
Lakini kwenye utangazaji ambao nalipwa degree, mtu mwenye degree nalipwa mimi hela.
most paid.
Yes, kuna mambo yamekatwa pale na NSSF na pita shia. Kiangalia mshahara mbona kama nahenge, lakini poa, hapana shida.
Kwa hiyo niliko yani hiyo nahisi ndio jambo zito sana ambalo nalipata.
Sasa kwa nini huoni kwamba kuna haja ya kufika kwenye interviews na mkeo pia, ambaye yeye ndo aliotengeneza njia? Wazungu wanasema alipave way.
Yes. Yeah, iko hivi. Hata hii idea ilivyotoka, wife alikuwa ana wiki ya pili ametoka kujifungua. Mimi na mtoto ana miezi miwili sasa hivi. Kwa hiyo yani ana wiki mbili. Kwa hiyo nilipotengeneza hizo ilikuwa ni mtu wa nyumbani kumnyonyesha mtoto, mimi naondoka, narudi, yani hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo kwenye kutoka kwenye interview sasa hivi leo ndo ameanza kazi, sababu alikuwa yuko maternity miezi mitatu. Kwa sasa ameanza. Kwa hiyo nadhani mbeleni huko atakaa vizuri, nitamchukua. Nitakuja naye.
Nitakuja.
Okay, sawa. Na swali moja pia kwenye content zako ambazo unatengeneza, wanaona kuna baadhi ya vijana wamekushikia mic na nini na kila kitu. Kwenye zile content unatumia gharama gani mpaka kukamilisha content moja? Kwa sababu unaweza ukatoa content leo, kesho, kesho kutwa.
Gharama nayotumia ni bando tu.
Basi wale wanaokushikia na nini?
Bando 1000. Wale kwa sababu wao wenyewe kwanza wanapenda. Alafu wanaona manufaa yao. Yaani manufaa na sababu unajua unapotengeneza vile, alafu matangazo yanapokuja, jamani kuna tangazo hili. Tunafanyeje? Tunagana vipi? Basi. Kwa hiyo unaona tukizaa hiji ikienda sehemu fulani na sisi tumesogea. Umeona? Kwa hiyo matangazo yanapokuja tunafanya nao kazi.
Na sasa hivi una matangazo mangapi pale kwenye page yako?
Nilikuwa na matangazo kama matano hivi. Nilikuwa matangazo matano.
Okay.
Ni matangazo ambayo tunafanya ya muda mfupi na pia lako chap.
Natembea.
So ya mwezi ilikuwa ni moja tu, ya beti moja hivi.
Sawa. Sasa hebu andaa simu utampigia mkeo hapa tumsalimie. Maana kuna ujumbe hapa anasema Gulak Bereda baba yake na Johari pande za Buchosa Kisiwani anasema aisee jamaa amenifurahisha sana. Lakini anasema Kadevinho huyo kaka kanifurahisha sana, hakika atafika mbali, ila waambie wana Yanga wao supu tu kujaza uwanja. Alafu akaniambia nimpigie Ahmed Ally. Devi, naomba umpigie Ahmed Ally, mwambie huyo jamaa sikosekane kwa Mkapa, tutakosana. Counter Attack Sibuka FM Radio, anaitwa Patrick Sabuni kutokea Bukoba Kagera, akiwa Tabata Kisukuru Ilala Dar es Salaam. Sasa tuko pamoja sana, anafurahia.
Mimi redio hapo nataka kuongea na wewe.
Na mwingine anaandika anasema huyo jamaa ametisha sana, lakini mwingine anaandika anasema huyo wa mchongo sawa, anatisha sana.
Wanakuka live hapo redioni. Nataka kusalimia, nataka mimi redio ya Sibuka hapo nataka kusalimia.
Na mwingine anasema mzee wa Ulumbi huyo mwamba ametisha sana na anajua kumwiga Ahmed Ally vibaya mno.
Kwa hiyo
Nisome kama Shabani Azika, na anapokea simu mbili hapa. Halo?
leo ndio.
Halo?
Halo.
Habari?
Salama, unaongea Shusha Sibuka hapa. Laini ngumu kinoma.
Shushu unasemaje?
Ah, kwa kweli leo nimemsikiliza, nimemaki, nimemuelewa kinoma. Sema hapo unajua tu itabidi tufanyaje hapo? Hapa atakiwa mpigia media hapo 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 kama tiketi inapatikana au ipatikane. Yaani kama hata tununulie ya VIP kama zipo tumchangie tu yani.
Unataka mumchangie?
Tumchangie kama hata mzunguko hamna, tumchangie hata kama kuna VIP kama inaweza kama kuna nafasi kama zimebakia huko tumalizie kabisa.
Kama kuna gepo hata mtu mmoja pale Platinum inabidi mumchangie.
Tumchangie pale shilingi ngapi? Utafanya kazi ya gani? Tuna fly mitandaoni huku.
Anawafurahisha sana.
Ah, maisha yetu tuna hali yaani aje tu.
Sawa bana. Baadaye basi mwishoni atawapa namna ya kuweza kumpata. Halo kwenye line?
Oya mzee wa Rumbi.
Ndio.
Oh, anapiga simu kutoka Kigoma Nyumbigwa Kasulu.
Ndio bwana Kasulu, unasemaje bwana?
Ah, mwanangu leo nimeenjoy sana na Simba na sisi tuna furaha kwa siku ya leo.
Ndio.
Sema nimeumia, nasikia mshikaji anaongea kwamba hajapata tiketi.
Hajapata yeye.
Sema mimi nimekata tiketi yangu mzunguko, sasa nikimpa mzunguko sitakuwa nimemwaibisha wanangu.
Huyu star huyu anatakiwa akae pale na waheshimiwa juu pale bwana huyu. Shafanya kazi kubwa sana huyu.
Sisi tutafanyaje? Inabidi mpigie Ahmed Ally bana, tusimdhalilishe mtaani maana tumeenjoy sana leo wana Simba.
Nitajaribu kumtafuta hapa tuongee naye.
Hapo mwanangu, karibu tarehe 10.
Nitakuja, asante sana. Halo?
Halo kwenye line.
Ndio bwana, nani uko wapi?
Bolavu Kalungu yetu kiagizo ule Kigamboni hapa.
Unasemaje Bon Love Kalungu yeye?
Dai bwana, jamaa anatisha sana yani, nashangaa sana kakosa tiketi yani, alitakiwa afanywe mpango mapema sana hapo kwenye Simba Day tupate burudani pale.
Kwa hiyo Simba hawajakaa naye karibu eh?
Wafanye kitu akina Ahmed Ally kwenye kitengo chao hapo, yani apate chance wa jamaa aonekane uwanjani kesho kutwa huyo.
Ni muhimu sana kuonekana kuliko nani?
Ni muhimu vibaya mno kwa sababu huyo jamaa ni Ahmed Ally mtupu anavyoiga sauti yake ni noma, yani hata inawezekana awepo kwenye utambulisho na Ahmed Ally hapo wapige kitu kimoja hapo.
Sawa sawa, bonge moja la wazo. Asante sana.
Pamoja sana.
Haya, nyingine hapa. Halo.
Halo,
Habari, unaitwa nani, uko wapi?
naitwa Mama Isa, nipo Kimara.
Mama Esther kutoka Kimara, umefurahi?
Nimefurahi sana, yaani huyo kaka anajua sana. Sasa yaani kitu kinachonishangaza kwa nini anakosa tiketi jamani, Simba Day. Yaani Ahmed Ally bwana apigiwe simu.
Ndio.
Haya.
Sawa, asante sana Mama Esther, watu wanafurahi. Halo?
Wajina
Ndio, unaitwa nani, uko wapi?
Jama David toka Buguruni Marafa hapa. Huyo jamani nimemuelewa.
Ndio.
Yaani mwenyewe Ahmed Ally kabisa. Kwanza huwezi kuwatofautisha yani.
Wanafanana kila kitu.
Kila kitu hivi. Kwa nini watu kama hao, kwa mfano Ahmed Ally kaondoka, si anabadili hata yeye? Yuko vizuri.
Yuko?
Hebu wana Simba wamwangalie vizuri huyo jamaa kwanza.
Wamwangalie?
Wamwangalie vizuri, wampe kandarasi huyo.
Wampe kandarasi.
Wampe kandarasi kabisa, hata ya mwaka mmoja kidogo wamwangalie.
Yaani wampe kandarasi ya kufanyeje sasa?
Mbona wenyewe wameungana kule na huku tuungane.
Ah, kwa maana huyu mwamba bana aingie kwenye idara ya habari.
Na sisi tuungane, si wenyewe wameungana.
Ndio.
Kwa hiyo nao tumpe kandarasi nao hao wawili, huyu anatoa cheche huku na huyu anatoa cheche huku.
Ala.
Itakuwa vizuri zaidi, yuko vizuri huyo.
Asante sana. Bana, hii simu nyingine. Halo? Naomba punguza sauti ya redio tafadhali. Unaitwa nani, uko wapi? Ukiona unakuja hivyo kwa kasi ya treni ya mama. Halo?
Mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi?
Poa, nani unaitwa, uko wapi bwana wewe?
Bana, wananiita Kudra Kibereda, Kudra Kibereda, mtoto wa Mzee Mnyonge. Bana, kome mtu wa Zambia hapa Buchosa kisiwani baba.
Unasemaje bwana ndugu yangu? Good luck Bereda.
Bana, watu kama hawa ndio tunahitaji waje kwenye klabu yetu Simba. Jana yuko vizuri sana, yuko vizuri sana.
Ndio.
Kama kuna uwezekano ilikuwa inatakiwa Sibuka FM muda kama huu umpigie simu Mo Dewji au kiongozi yoyote wa Simba aweze kuongea na kijana kama huyu. Simba Day inatakiwa kijana huyu aonekane
Ndio.
ana kipaji kabisa. Nimemfuatilia vizuri sana
Yeah, bagosha.
na ushauri wake
Ndio.
azidi kuongeza ubunifu, asikate tamaa.
Ndio.
Kazi, hakuna kazi yoyote ambayo haina changamoto. Na sana changamoto nyingi, cha msingi amtangulize Mungu mbele, achape kazi.
Ndio.
Sibuka FM, naomba huyo kijana mumshike mkono.
Sawa sawa, asante sana, imeisha hiyo. Halo?
Bizi, mambo vipi?
Poa bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Unaongea na Salehe Boko hapa kutoka Tabata. Sasa Bizi, sasa wewe ni mpango jamaa ukutanishe na ya muunganishe, tunakupa jukumu hilo wewe kama wewe
Ndio, ndio. Ni muunganishe na nani?
na msemaji.
Unakatakata leo, uko wapi kwani wewe? Uko chini ya miti?
Mimi leo niko mbali kidogo hapa, kwa hiyo ile nyingine nimebahatisha tu yani.
Sawa, nitamuunganisha. Halo?
Ah, mzee wa Uyumbi.
Ndio, habari?
Safi, unaongea na Linda kutoka Kimara.
Linda kutokea Kimara, niambie Linda.
Ah, so jamani, amenifanya nimecheka mpaka nimeshindwa kunywa chai.
Kwa hiyo chai hujanywa hadi muda wa lunch umekaribia.
Sijanywa kabisa, kwanza tumbo linauma, nimecheka sana.
Kwani umecheka sana sasa hadi umeacha kunywa chai?
Ah, kazi yake anayoifanya kweli anafanya vizuri sana.
Ndio.
Yeah.
Na ushauri wako ni nini?
Mshauri wangu mshike mkono tu, msaidie.
Ndio. Tumsaidie.
Eh,
Asante sana. Mmefurahi wana Simba eh?
sana.
Sawa, watu wa Simba wamefurahi. Halo?
Halo, Simba.
Ndio bwana, unaitwa nani, uko wapi?
Bwana, hapa unaongea na mwamba mmoja naitwa Festo Msomi, wengine wananiita Mr. Mkomborogoto.
Ndio.
Nipo maeneo ya Sengerema.
Sawa ndugu yangu, unasemaje? Sekunde 30 muda umeisha.
Ndio bwana, huyo jamaa mimi nimemuelewa sana, japo mimi ni mwana Yanga, lakini jamaa yuko vizuri, yuko vizuri. Kengele anaipiga vizuri, mdomo wake unafanya vizuri. Kwa hiyo Wanasimba wanatakiwa muangalie. Sasa shida wanasimba wamezoea kuwatelekeza, wanatelekezana wao kwa wao.
Mm.
Kwa hiyo mzee wa Urumbi unatakiwa muangalie vizuri huyo jamaa, mpigie chapuo kwa Ahmed Ally kwa muangalie angalie.
Sawa sawa. Asante sana. Halo, simu mbili za mwisho. Hey, huyu amekimbia mitini. Halo.
Halo.
Habari, unaitwa nani, uko wapi bwana?
Aise, naitwa Haji Msafango kutoka stendi ya zamani hapa Shinyanga.
Ndiyo, Haji Msafango.
Ndio. Bwana, mimi nilikuwa naongelea ile sakata la bwana Kibu D, Kibu Denga.
Oho, ehe.
Bwana, nawaambia wana Simba watulie, mimi bado hapa natafuta maokoto sehemu zingine.
Haya, halo.
Habari.
Poa, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Makrisi, nipo Kibo.
Sawa, kutoka Kibo unasemaje?
Mimi nimefurahi tu kaka kupata ushauri wa mkewe na hatimaye umemfikisha mbali kidogo.
Kwenye mafanikio, ukiona mafanikio ya mume ujue nyuma kuna nani?
Kweli kabisa nimefurahi na mpongeza sana.
Kwa hiyo wewe unawashauri pia wa baba wengine nao wasikilize ushauri wake zao, sio?
Wasikilize ushauri wa wake zao kabisa.
Sawa sawa, umefurahi?
Nimefurahi sana, asante.
Haya, ya mwisho hii. Halo. Ndio.
Halo.
Naam, unaitwa nani, uko wapi?
Naitwa Mama Kofi, niko Chalambe.
Naomba punguza kidogo sauti ya redio mamangu, eh.
Haya.
Haya, punguza sauti ya redio tafadhali, tafadhali. Haya, niambie.
Haya. Ehe.
Niambie mama, nakusikia.
Ehe, ninachosema hivi.
Ndio.
Huyo kijana jamani, mumsaidie.
Mm.
Pigieni Mohamed Ali huyo akue.
Ndio.
Anafanya kazi nzuri sana, yani mimi sijawahi kusikia, nimemsikia kwenye redio leo tu na nimecheka mpaka basi.
Ndio.
Kwa hiyo ndugu zangu tunawaomba mfanye mpango huo.
Mm.
Vijana wetu waende mbele huyo.
Wow, asante sana mama.
Haya, asante.
Haya, kama na wiwa kuongeza moja mwisho. Halo? Nani?
Halo, sema, halo.
Ndio bwana.
Ndio kaka David.
Unaitwa nani, uko wapi bwana?
Naitwa Mr. Ima, niko Mabibo, Dar es Salaam, mtaa wa Useshe.
Sekunde zako 20, unasemaje Mr. Ima?
Huyo mzee wa mchongo, huyo semaji la mchongo huyo wa moto sana. Sasa hapo hawa Simba waangalie, maana Yanga ana tabia zao, kapita naye shwa, mara kesho anakuwa semaji wa mchongo kule Dar es Salaam Yanga Africa.
Ndio.
Tunakukaribisha sana, karibu.
Wewe ni Yanga?
Yeah, kama kawaida mwananchi hapa.
Kwa hiyo nyinyi Yanga mnamuhitaji huyu mwamba.
Huyo jamaa tutamsilimisha, we mwache wazelee tu wazubaezubae mtaani, tutapita naye kama kimbunga tu.
Kwa hiyo Simba wacha tu wazubae zubae.
Acha washangae shangae kama tulivyopita na Chama kama kimbunga na Kibudii tunapita naye. Ngoja huyo semaji wa mchongo naye kesho kesho kutwa yuko Jangwani pana anasemea wananchi kimchongo mchongo, lakini
Aya, sawa, hii kwa mwisho kusema kweli muda umekimbia sana.
Nilivyokuambia? Siwezi. Hatucha kusifia, ni kuelezea sifa zao. Sasa kuna mchezaji huyo ana speed kama treni SGR. Hiyo sio sifa. Shina kwa wa amefunga amerudi. Hapo sijamsifia, yani ndivyo alivyo. Uko too romantic.
Hapo kaondoka naye.
Hapo nikaonekana.
Vitu ambavyo semaji anavipenda hivyo.
Kabisa kabisa kabisa.
Semaji anapenda sana pia akiwa anahojiwa na waandishi wa kike mara nyingi anapenda kuwatania sana.
Kuwatania.
Una sauti nzuri wewe.
Kabisa. Sasa juzi ilikuwa hapo alialikwa kwenye kituo cha watoto yatima. Sasa akawa ana bonanza pale Mwembe Yanga. Kwa wale watu walimtafuta yeye, akasema mimi niko busy sana hapa, yani cha kufanya mtafuteni yule kijana yule semaji la mchongo ataenda. Uweze mimi na wanipigia simu kwa furaha kabisa. Mimi nikaenda kufika pale wakanipokea kabisa, ni kama heshima kabisa kama unampa semaji. Nikakaa watoto yatima pale, nikula nao chakula, tukacheza nao watoto yatima, tumaliza pale.
Ndio.
Nikaondoka. Nikamwambia bro, kule nimeshaenda. Fresh. Sasa kuna mama akasema kwa anaambia tu Ahmed Ally imekuja, yule sio Ahmed Ally. Yule ikamchaka. We, hebu aje ndio yule. Mimi nimemheshimu, kumbe ni yule.
Yaani baba watu washajua ndio wewe tena.
Nikamwambia yule sio yule, namjua yule, yule sana hata ni yule. I see.
Watu pige moja ya mwisho hiyo la mandazi, sufuria la mandazi.
Hiyo ninaipenda sana hiyo.
Unapenda ile video?
One of the content naipenda ile omba msamaha kwa Kibu. Omba msamaha kwa nani?
Ndio hii.
Hiyo Naipenda sana hiyo.
Hapo hata mimi pia naikubali sana. Ngoja tuiweke. Yaani jamaa kiboko. Nataka niiweke hii, uipige ya mwisho afu tupige interview yetu ya mwisho afu niruhusu simu mbili tatu ukimbie kwenye mishe zingine.
Kabisa. Kabisa kabisa. Kwa Ayubu. Ayubu. Omba msamaha kwa Onana. Omba msamaha kwa Shabalala mzee. Kwa leo mwita ashipeka choka. Msamaha yenu imekubaliwa. Kuna mchezaji anakuja. Steka refu kuliko goli. Aluki. Yaani wa goli. Wa goli. Afa na nguvu. Kwa hiyo nikaimix sana Shabalala mzee ya mandazi. Kwa hiyo ningeipeleka yenyewe isingekuwa na yes.
Sema. Isingekuwa na mvuto. Say, very genius.
Yeah.
Unatumia dakika ngapi kuwaza hii content? Kwamba hii semaji ameifanya tu kawaida, amewekewa mic nyingi, watu wanamhoji maswali na nini, huku nyuma kuna kuwa na mashabiki wa Simba kama ambavyo wanafurahia semaji akiwa anamwagika, lakini wewe unakuja na ubunifu tofauti. Kwanza mic zako ni miti umechonga, alafu mbele umeweka mipira kama vile ndo mic kweli bumu zile. Alafu unakuja na vitu vya tofauti tofauti. Mara hapo unakuja na sufuria ya mandazi, mara unakuja na dumu la ndoo la maji unakunywa, mara hapa sijui umebeba mic. Eka eka ni nyingi. Unafikiria dakika ngapi?
Mimi nikishasikia audio nilikuwa na nikisha download video yote ya interview ya Ahmed Ally, nakuwa na edit. Kwa hiyo nikiedit pale sauti nakuwa na kwa hapo ninavyo jinsi ninavyo edit na picha inakuja kichwani. Sasa mimi nipiga picha. Kwa hiyo nakuwa naeleza hapa nifanye nini, nifanye nini, aha hapa ili inoge nike hivi. Hii inoge hawa wakae hivi. Hii inoge vile ni ina kitu fulani. Alafu hata situmia hata nguvu. Nguvu natumia ni kukariri hayo maneno. Sababu lazima maneno uyakariri kwanza
Umeameza.
ili ukienda kwenye kushoot unapiga tiki moja tiki mbili basi unaua.
Sawa, sasa ulisema pale kuna hii moja ulioizungumza ukasema wale wameungana, afu semaji niko mwenyewe mashine ya kuongea. Wameungana kwani?
Bwana inasemekana wameungana bwana jamaa. Sababu sio wako wawili, wako watatu. Tena sio wawili, wako watatu. Kuna yule Prividinho yule.
Sahihi.
Yule naye yumo yule.
Anachagiza, anaongea mitandaoni.
Yule anaua. Yule anaua naye. Kwa sababu unajua ukiungana watu wawili afu unakuwa mwingine watatu. Ndio ameleka sababu mbona hawa walikuwepo? Yaani hawa walikuwepo, unanitajia hawa walikuwepo. Mimi nashusha vyuma.
Mashine ya kuongea.
Kwanza mimi kiukweli, yani hata kama sasa hivi mimi sijapata nani yoyote, compliment yoyote ya Simba Day. Mimi sina tiketi mpaka sasa hivi.
Ngoja bana, hiyo ndio ujue ongea vizuri. Yaani wewe unasemaje kwamba kwa hiki vitu vyote ambavyo umevifanya sasa hivi, namna ambavyo umepromote Simba, unajua ukiachana na semaji yeye tu kuzungumza kwenye media kama vile, alafu wewe sasa unakuja wewe unakuja kukanyagia mafuta.
Yeah. Nasisitizia.
Unasitiza, alafu tena kwa vibe ya namna hiyo, na una watu nyuma na unawalipa na unafanya kazi kubwa kama hivi, unataka kuniambia hujapata tiketi complimentary hujapata?
Kweli. Kweli. Yeah. Yeah, bado sijapata mpaka sasa hivi.
Serious?
Huo ni kweli sijapata. Na sijui labda pengine ubize, ingawa Ahmed nimwambia kwamba nitakupambania upate hata tiketi hata moja hata mbili au tutawasiliana. Toka Jumatatu nampigia simu apokei, nikasema pengine kwa sababu ya wiki hii ubize. Kwa hiyo nimemwacha jana nimempigia tena simu iko bize, yani simu yake iko bize sana. Iko bize sana. Kwa hiyo nikasema wife jana nikamwambia basi hebu cha kufanya hebu kanunue tiketi. Kanunua tiketi. Sasa kufika tiketi zimeisha.
Kufika tiketi zimeisha.
Zimeisha. Kwa hiyo nikasema tunafanya nini? Na watu sijui, nikasema okay, mimi nitaenda pale okay, kwa sababu mimi yangu nitoke hata kama sijapata ile mwaliko. Nifike tu pale. Bwana semaji la mchongo amefika, lakini sasa sijapata mwongozo wowote. Kwa na mimi akili yangu nilikuwa naishi najua nitapata mwongozo. Aidha nitapigiwa simu na viongozi, bwana njoo labda utokee tu uonekane semaji la mchongo yuko na hivi, unajua. Lakini sababu kama muda umeshaenda kanunua tiketi. Kufika tiketi zimeisha.
Tiketi zimeisha. Na walikuahidi before kwamba watakupa complimentary ama ilikuwaje?
Hakuniahidi.
Ila Ahmed aliniambia mimi nitakupambania. Kwa mtu akisema nitakupambania kuna mawili, kukosa na kupata.
Na wewe uko hujajiandaa kwenda kununua tiketi.
Na mimi nishajua kwamba sasa sijui mimi semaji bwana nitapata tiketi bwana, yani siwezi nikakosa sasa nitaitwa, ila bado sijaitwa mpaka sasa hivi.
Hivi unafahamu kwamba wewe umehusika kwa 100% kuhamasisha pia mashabiki kujaza uwanja kwa hivi vitu vyako unavyofanya?
Kweli kweli. Kweli kweli.
Unakubali hilo?
Mimi naweza kukubali hivyo.
Inakuwaje kwamba wasione kwamba kuna umuhimu wa wewe pia kuwepo hata katika swala zima lile la utambulishaji wa wachezaji?
Ya, yani hata siwepo tu kwamba kuna wale watumbuizaji sio wapo wale.
Ndio.
Kuna tumbuiza, kuna msanii juzi naona video yake nimetumiwa jana, anaisema kabisa Simba. Mimi siwezi kutokea Simba. Lakini wamempa.
Ambao complimentary.
Wamempa comment na anaenda kuperform. Mimi nakaa naumiza kichwa, nakaa hata kunipiga simu bwana, una hichi na hichi hamna.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo pia wanajisahau.
Labda pengine ubizi wa kazi. Ubizi wa kazi.
Sasa ubizi inategemea unamfanyia ubizi nani? Sababu unaweza ukamfanyia ubizi mtu, lakini huyu ambaye anaonekana content zake zimeenda mjini na watu wanazifagilia.
Kweli ya.
Mashabiki wengi wa Simba wanasema huyu aongezwe kwenye idara ya habari pale. Umeona hizo kwamba mashabiki wanasema na wewe pia uongezwe pale.
Nimeona sana sana. Kuna mtu yuko Geita akanipigia simu juzi, naomba Simba Day uwepo tu. Sasa siwezi kuwasimulia kwa sababu sijapata mwongozo na yani nimesema hadi nimwambia bro, niko radhi kuja hata bure. Yaani sitaki mtu anilipe. Nije tu nitokee tu bani, yani niingie tu pale bwana fresh, hata nikata sehemu nimechill hivi. Kwa hiyo nilikuwa na akilio kichwani.
Pate heshima yako ile.
Yes, lakini sasa haipo. Kwa hiyo naona basi cha kufanya. Waifu kanunua tiketi. Nikampa hela jana juzi. Jana nilipoenda bwana tiketi zimeisha. Tunafanyaje? Kama zimeisha tutulie kwanza. Kwa hiyo tumetulia hapa. Hatujui
Naendaje?
maana
Na tiketi zimejaa full house. Full house tayari.
zote zimeisha, zote zimeisha. Kwa hiyo sijui yani hata ingia nitapitia njia ipi.
Kwani kwenye mawasiliano na mawasiliano ya Ahmed Ally peke yake.
Ahmed Ally nawasiliana lakini sasa yani bwana.
Na ya Ahmed Ally basi tu, wengine una viongozi wa Simba.
Sina kiongozi wote wa Simba ambayo naweza nikawasiliana naye hata mmoja. Sina hata namba hata moja.
Na hajai kupigia simu kiongozi yote wa Simba nje na tofauti na Ahmed Ally?
Hapana, hapana. Hata mmoja,
Hamna kabisa.
Kwa hicho ambacho unakifanya
hata mmoja nipigia, hata mmoja hamna.
hata moja leo pongeza.
Bora Ahmed Ally nazungumza naye, ananitia moyo, ananitumia baadhi za video, luka nayo hii nafanya, ananiambia usiache fresh hivyo. Lakini juzi nikamwambia bro, utaratibu wa Simba Day inakuaje? Sio lazima mnilipe. Sitaki mnilipe. Nitokee tu. Kimya. Kesho kutwa hapa. Labda pengine kesho atanipigia simu, huwezi jua.
Kwa hiyo inawezekana ukakaa kwenye kibanda umiza wewe.
Yaani na uhakika unao.
Umekosa tiketi.
Bro, yani ni very serious kabisa. Jana nimwambia wife tunafanyia, maana nilikuwa nategemea Ahmed Ally atanipa ile njoo. Umeona, lakini kimya.
Okay, in serious speak. Hii tunaweza kwa serious sasa. Kwa upande wa Young Africans wanafaa vizuri. Ukiangalia wanachukua makombe, wamesajili vizuri, wachezaji wakali. Wewe mwenyewe unajua hilo. Na sasa hivi ameongezeka Bugatti kama ambavyo unasema Haji Manara, si ndio? Kuna Ali Kamwe, kuna Haji Manara, kuna Privadinho umemtaja, alafu kuna bwana mdogo yuko yule ni content creator wao anaitwa Abdulaziz, unamfahamu eh? Alafu kule kuna semaji tu. Kwa hiki ambacho semaji anajigamba nacho kwamba hawaniwezi, semaji la kuongea. Nadhani Young Africans bado ataendelea Ahmed ataendelea kuwasumbua Young Africans, maana amewasumbua sana msimu huu.
Yeah.
Timu haijachukua ubingwa, haijafanya vizuri, haijachukua kombe lolote.
Ila tayari bingwa.
Kwanza ndo wako nafasi ya tatu, lakini bado yeye ni bingwa.
Yani kwenye kuzungumzia jamaa yuko vizuri kiukweli. Unajua ukisikiza interview ya Ally Kamwe anaongea kawaida. Yaani hata wakifungwa, bwana unazungumzaje mechi ya leo? Wamefungwa hapo. Mechi ya leo ndio hivyo bwana, kupata kupo, kukosa kupo, yani anaongea yani kawaida. Ila Ahmed Ally alifungwa 5, Simba alifungwa 5 na Yanga. Akahoja, Ahmed Ally unazungumzaje mechi ya leo? Mechi ya leo hakuna cha maana kilichofanyika. Amechukua 5. Kwa hapo ndio utaona kwamba yupi sasa kuna namna.
Yaani amepigwa 5, hapo anasema hakuna cha maana.
Hakuna cha maana.
Pale alipokuwa anataja wachezaji vipi pale?
Wachezaji hayuko vizuri.
Ya, kama hii hapa hii.
Ambao tumefanya safari hii, wachezaji wengi mafundi, yani hata kama ni beki ni fundi. Kwa mfano kama aliye Dude Karamoko anaitwa Karabon Shamo, ina magumu hapa. Inabidi nimfuate mmoja mmoja nimuulize jina lake linatamkwa, anaitwa Sha kazi ni ngumu mno. Alafu kuna Ibra Fernandez, kuna Karabon Agustino Okejefu, alafu kuna Valentin Nouma.
Mavambo.
Usitamke Valentino.
Kama.